Huu ni mjadala. Kama ilivyo ada, huwa kunakuwa na masuala kadha ambayo yanalenga katika mambo mbalimbali ya kuchachusha maendeleo. Mimi ni Samson Charles. Mjadala huwa unajadili na masuala ya kisiasa, kiuchumi, kijamii, kisheria na kadhalika, ili mradi yote yanakuwa ni ya kitaifa ambayo yamerindima. Moja kati ya suala kubwa ambalo tumelishuhudia ndani ya mwezi Machi ni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere. Katika ripoti hiyo umeona katika taarifa zetu mbalimbali imevumbua masuala mbalimbali ya ubadhirifu katika baadhi ya taasisi za serikali, huku baadhi ya halmashauri zikipata hati chafu. Moja kwa moja vilevile ndani ya ripoti hiyo kumejaa mashirika ya kiserikali ambayo yanajiendesha kwa hasara. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya CAG, na ni ripoti ambayo ilikabidhiwa mnamo tarehe 29 mwezi Machi mwaka huu mbele ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na moja kati ya suala ambalo Dr. Samia amekuwa akiendelea kusisitiza ni kwamba wale ambao wanaendelea kufanya ubadhirifu watupishe, yani waipishe serikali iendelee na mambo yake. Karibu sana ndani ya huu mjadala tukiangazia ripoti hiyo, ripoti hizi za CAG ambazo ni mara zote zimekuwa zikitoka na kuonyesha hakuna sehemu safi sana ambayo ipo salama sana. Utakumbuka katika moja kati ya awamu, moja kati ya ripoti ambayo ilitolewa mbele ya kiongozi wa nchi, ilibidi na yenyewe wahoji, jamani, hii ofisi na yenyewe tukiichunguza CAG itakuwa vipi? Tunaangazia ripoti za CAG. Niko na wageni ndani ya studio na nje ya studio. Ndani ya studio nitakuwa moja kwa moja na Barnaba Pallangyo, huyu moja kwa moja ni mchambuzi wa masuala ya maendeleo. Halikadhalika nitakuwa na Godigodi Sinza Godigodi ambaye vile vile ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na kijamii. Nitakuwa na Janet John ambaye akiwawakilisha vijana wasakatonge, wasaka ajira na kujiajiri popote pale walipo nchini. Nje ya studio tutaelekea kule mkoani Shinyanga. Tutakuwa na Maira Musomi, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa chama cha wataalamu wa udhibiti ufisadi na ubadhirifu akiwa pale mkoani Shinyanga. Nyote karibuni sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Mr. Maira, karibu sana ukiwa hapo Shinyanga, tunakupata vizuri sana licha ya kwamba tunaona mvua zinapiga kweli kweli hapo Shinyanga saizi.
Nashukuru sana, nawapata vizuri pia.
Asante sana. Maira, kabla ya kuja kwako naomba nisome haya maoni mbele yenu. Tumemwandikia mtazamaji katika ukurasa wetu wa Facebook, Twitter pamoja na Instagram kuhusiana na jinsi anavyozitazama na kuziona ripoti za CAG. Azikiza Zavelio anasema hizi ripoti za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali haziwezi kulisaidia taifa kwa muda mrefu. Hatujajenga utamaduni wa uwajibikaji kwa viongozi wa serikali ambao unalindwa na sheria, na ubadhirifu unaoripotiwa kama huo ni asilimia ndogo sana ya ukweli wa mambo. Hiyo ni kwa mujibu wa huyu mwananchi. Emmanuel Kesi anasema imefikia hatua udhaifu unaonekana, mwizi hawezi kujikamata. Wizi umekuwa lifestyle ya viongozi, sio hata takwimu hazina maana kwa mujibu wake. Huyu anaitwa Kalim Kalama anasema ni kama wanatutia hasira, wezi wote peleka magereza, miaka ijayo watakuwa hawaibi, kila mwaka tunaibiwa. Hayo ndio maoni. Nianze kwako Maira Musomi ukiwa hapo Shinyanga, mkurugenzi mtendaji wa chama cha wataalamu wa udhibiti ufisadi na ubadhirifu. Unaweza ukaniambia kwamba kinachotoka kwa CAG Charles Kichere na ma CAG wengine waliopita ni yale yale ama kuna jipya?
Ninaweza nikasema kwamba ripoti ya CAG mambo mengi ambayo amekuwa akiyatoa ni yaliyo mengi ni yale yale ambayo yametokea kwa kipindi cha CAG wengine ambao wamepita. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo utasikia vinatajwa kwenye ripoti hiyo na huwezi kutofautisha na ripoti ambayo imepita ya CAG wa ambaye anakuwa ni CAG aliyemaliza muda wake.
Na ni kwa nini labda kama wafuatiliaji wa udhibiti ufisadi na ubadhirifu, kwa nini inakuwa ni vile vile kuna sehemu inakosewa?
Ninaweza nikasema kwamba katika kudhibiti vitendo vya ufisadi na ubadhirifu lazima kuwe na miundombinu ya kutosha. Ninaposema miundombinu ya kutosha ni pamoja na waajiliwa wao wenyewe wanafahamu vipi habari ya ufisadi na ubadhirifu na namna hipi ya kuweza kutambua vitendo hivyo na kudhibiti ndani ya taasisi. Tukichukulia mfano kwetu sisi kama chama cha wataalamu wa udhibiti ufisadi na ubadhirifu ACFE, tunasisitiza kila taasisi iwe na wanachama ambao wanapata mafunzo ya kutambua vitendo vya ufisadi na ubadhirifu na kuvizuia kabla havijatokea. Hatufikirii sana habari ya kuchunguza vitendo hivyo, kwa sababu inapokuwa vimetokea tayari vimeshaingiza taifa kwenye hasara, na hata unapochunguza tayari ni gharama nyingine ya kuvichunguza, na unaweza ukafanikiwa kuvirudisha na bado unaweza ukakosa pia. Kwa hiyo mambo ya miundombinu ni namna ya kuweka sera bora ndani ya taasisi, lakini pia kuwa na wataalamu hawa ambao watadhibiti ndani ya taasisi, ukiachilia mbali vyombo vya dola kama TAKUKURU, polisi na vyombo vingine. Tunataka tuone watu ambao wako ndani ya taasisi wakizuia na kudhibiti within the organization kabla hajaenda nje na kuwa makubwa zaidi.
Asante sana. Nirejee hapa studio. Niambie Janet John, kama mwakilishi wa vijana, hivi unapoona mara kadhaa kama sio mara nyingi ripoti za CAG zikionyesha ufisadi, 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 shirika fulani linajiongoza kwa hasara zingine mpaka bilioni 60 huko, alafu nyuma yako kuna vijana kama ambao wanatafuta ajira na kadhalika, hivi nini ambacho huwa kinawajia kichwani?
Sisi kwanza kama vijana ambao ni vijana wa Sakatonge ambao ajira zetu inawezekana tunajitengenezea sisi wenyewe, kwanza huwa hizi takwimu zinatuchanganya sana na kutushtusha, kwa sababu kati ya hawa ambao wanaonekana kwenye ufisadi kwenye hizo sekta, kwenye hayo makampuni, ndio hao hao wanaotuambia vijana wa leo hamwajiriki, vijana hamna ajira, hamna namna ya kujiajiri. Lakini nikiangalia ile hesabu tu mama aloitaja pale kwa ile invoice ambayo ilikuwa imeandikwa milioni dola za Kimarekani milioni 37, ikaja ikaambiwa ilipwe kutokana na vifaa vimeongezeka milioni almost 86. Ukipigia hesabu za kawaida ile ni kama mara mbili ya ile pesa ambayo, mara mbili tena na nusu ya ile pesa ambayo ingetakiwa kulipa. Sisi kama wachambuzi wa masuala ya kijamii, yani tukienda kwenye masuala ya kawaida kabisa, ile pesa ni kubwa sana. Ingeweza kwenda kusaidia kwenye miundombinu ambayo labda kujengwa shule ambazo zile shule zingeweza kusaidia kwa ajili walimu wengi ambao ni vijana hawana ajira. Lakini ingeweza kujenga huduma za afya ambazo zile huduma zingeweza kuajiri vijana wengi sana ambao wamesomea udaktari, wamesomea masuala ya afya, lakini wamekaa mitaani hawana ajira. Lakini tukiangalia hizo huduma ambazo pia zingeweza kujengwa zingewasaidia na wananchi wengine wa kawaida, ambao ingetusaidia pia katika serikali yetu kupunguza matatizo ambayo yapo. Lakini tukienda mbali zaidi, sasa hivi kuna miradi mbalimbali inaanzishwa kwa vijana. Mfano hii miradi sasa hivi ya kilimo, sio kila kijana yuko interested na masuala ya kilimo, na sio kila mmoja ukimpeleka kwenye kilimo anaweza akafanya vizuri. Labda pesa hizi ambazo zinapotea zingeweza kuwasaidia vijana wengi labda kuanzisha miradi tofauti tofauti ambayo tungeweza kupunguza wimbi kubwa la ajira. Lakini leo tunaangalia, kila tunapoangalia ni mpaka vijana huko tunachanganyikiwa. Hivi hizi pesa ambazo tunaambia sasa hivi nchi yetu haina pesa, vijana pambaneni, angalieni cha kufanya. Hizi pesa ambazo zinapotea zote huwa zinatoka wapi? Na je, kweli wanafikiria ili kundi kubwa la vijana ambao wako mtaani tu hawajui maisha yao ya kesho wala leo nini cha kufanya? Wanatufikiria mara mbili au ndio kila siku kutulaumu vijana hamna ajira, hamwajiriki, hamjiongezi? Hatujiongezi kwa sababu gani wakati kila siku sisi tunaangalia namba ndio kama hizo, hela zinaenda kwenye mifuko ya watu na hamna kitu chochote ambacho kinafanyika kuonekana sisi kama vijana tumewezeshwa namna gani ili tuweze at least na sisi kujikomboa? Au ndio hiyo tusubirie kila mwaka kusomewa hizi ripoti ambazo kila siku zinaonekana hela zinaingia kwenye mifuko ya watu? Hii ni kitu, sio kitu kizuri kwa sisi vijana, na inajenga picha ambayo ni tofauti. Na inawezekana pia unaweza kaona kwa namna tofauti kuwa kuna watu wanasema, wanaifikiria kumbe ukiingia huko ndio maana hawataki tuingie huko, kumbe mambo yenyewe ndio haya, wenzetu kuna fungu wanagawana. Kwa hiyo ndio maana labda na sisi vijana tunaambiwa hii sio sehemu yenu, mnatakiwa muangalie sehemu yenu nyingine ambayo itafaa, labda ambayo itakuwa haiongezeki kipato. Kwa kweli inatuchanganya kama vijana.
Ya, vijana wanapagawa wakisikia mambo kama hayo. Moja kwa moja Sinza Godigodi, ukijaribu kutazama wewe binafsi, hivi ripoti za CAG zinasaidia katika kudhibiti, yani hata wale wezi walioiba mwaka jana wakisikia ripoti imetoka mwaka huu kwamba kuna ufujaji wa bilioni kadhaa umetokea, unadhani zinasaidia katika kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za umma?
Kwa mujibu wa kifungu cha 10 cha sheria ya ukaguzi wa umma ya mwaka 2008, ni kwamba ukaguzi unaofanywa na CAG unafanywa kwa niaba ya bunge, na kama unafanywa kwa niaba ya bunge maana yake unafanywa kwa niaba ya wananchi, kwa sababu bunge kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya pili ya katiba ya nchi ya mwaka 77 ni ndio chombo kikuu ambacho kipo kwa niaba ya wananchi kwa ajili ya kuisimamia na kuishauri serikali. Sasa je, ni namna gani hizi ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa mwaka hata mwaka zinaweza kusaidia mabadiliko, kuboresha labda mifumo? Labda tu niseme kwamba Moja ya ripoti ambazo CAG huwa anazikabidhi, kwa sababu ripoti yake anapoitoa huwa pia inakuwa na mapendekezo. Sasa mwaka unaofuata huwa anatoa ufanisi wa ripoti ya ufanisi ya yale mapendekezo aliyoyatoa. Je, imefanyiwa kazi kwa kiasi gani? Hata safari hii imeonyesha kwamba yale mapendekezo ambayo aliyatoa kwa sehemu kubwa hayakufanyiwa kazi. Imeendelea kujirudia vivyo hivyo mwaka hadi mwaka. Jana nimewasikia waheshimiwa wabunge katika kikao cha kwanza cha bunge la bajeti wakizungumzia habari ya waliotajwa wang'oke kabla hatujaanza mjadala. Mimi naweza nikawa pengine a bit optimistic kwamba kung'oka, watu wameanza kung'oka miaka mingi. Mwaka 2012 mjadala mkubwa sana pale bungeni ambao uling'oa mawaziri 6, ikiwa pamoja na waziri wa fedha wakati ule Mustafa Mkulo, pamoja na manaibu waziri wawili waling'oka kutokana na ripoti ya CAG ya mwaka 2010 2011. Sasa kung'oka kwao kumesaidia nini kwa miaka yote? Awamu ya tano Mheshimiwa Rais hayati Magufuli amefukuza fukuza, akatimua timua sana. Je, kule ile timua timua imebadili vipi mindset ya wananchi au ya viongozi? Kwa hiyo ukiangalia kuna kitu kikubwa zaidi, twende mbali zaidi. Yaani kufukuza, utafukuza mpaka lini? Yaani kuna kitu cha ziada ambacho kifanyike.
Kwa hiyo
Wanasema Waswahili wanasema jabini ikiharibika, jabini, unafahamu jabini? Samli. Samli ikiharibika, jibini.
Jabini jibini.
Jibini ikiharibika ile ikiwa mbaya, tatizo sio jibini, ni maziwa.
Ni maziwa.
Yani imeanzia kwenye maziwa. Sasa jibini viongozi au viongozi hawatoki mbinguni, hao wanatoka kwenye jamii hii hii ambayo imeshavurugika kabisa kimaadili.
Okay.
Kwa hiyo kuna tatizo kubwa sana la kimaadili. Kwa hata tukisema tufukuze tufukuze, wang'oke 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 mawaziri tutang'oka, kuna tatizo la msingi hapo lishughulikiwa la kimaadili. Nafikiri hapo kuna tatizo kubwa sana.
Nitarudi kwako. Barnaba Pallangyo, kama mchambuzi, ukijaribu kuipitia hii ripoti ya CAG Charles Kichere hapa anasema ukaguzi ulibaini shilingi bilioni 11.7 hazikuwekwa kwenye akaunti za benki za ukusanyaji wa mapato ya mamlaka za serikali za mitaa 98, bilioni 11.7.
Ndio.
Unajua kujenga barabara kilomita 1 ni bilioni 1.
Ndio.
Kilomita 1. Kwa hiyo hapa kuna kilomita 11.
Ndio. Almost 11.
Na akisema kwamba kwa maana kwamba mawakala wa ukusanyaji wa mapato katika mamlaka 10 za serikali za mtaa hazijawasilisha bilioni 4.12 kwenye benki husika, ukisanya wapeleke benki.
Ndio.
Kwa hiyo hizi mamlaka za serikali za mitaa wamekaa nazo. Huyu ni CAG ametoa. Unadhani hizi ripoti zinasaidia katika kudhibiti masuala kama haya?
Nashukuru sana. Kwanza niweze tu kusema kwamba nchi yetu imepitia changamoto kwa muda mrefu na mpaka hapa tulipofika, maana yake naweza nikasema kwamba jasho la wananchi limeliwa kwa kiasi kikubwa sana, na matumizi ya hizi fedha za wananchi, mimi naweza nikasema kwamba wanaozitumia, kwa sababu wapo wanaozitumia hizi fedha, naweza nikasema kwamba hawana huruma kwanza na wananchi wenyewe, kwa sababu hizi ni mia mia zinazookotwa na wachuuzi kule sokoni. Ni kodi ya wananchi inayotolewa na wananchi. Unaponunua kiberiti, maana yake pale kuna kodi inakatwa. Kwa hiyo hizi fedha zinapokusanywa ili ziweze kusaidia taifa na kuleta maendeleo, maana yake zinaenda kwenye mikono ya wachache, naweza nikasema. Kwa sababu hii mimi siwezi nikaita kwamba ni upotevu, isipokuwa ni uhamishwaji wa fedha. Maana yake zinahamishwa kutoka kwenye matumizi yanayotakiwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa, alafu zinaenda kwenye mifuko ya watu wachache. Jambo kubwa ni kwamba hii ripoti tangu ambazo hizi ripoti za CAG tangu zimeanza kutolewa mfululizo, naweza nikasema kwamba hazijawa na msaada.
Okay.
Hazijawa na msaada kwa sababu tunaletewa habari zile zile, na pamoja na kwamba suggestions zinatolewa, lakini wakati huo huo hakuna kinachofanyika, hakuna kinachoendelea.
Okay.
Na ukiangalia hata awamu iliyopita, awamu ya 5, yalikuwepo madudu yaliibuliwa na CAG wa kipindi kile, Mheshimiwa Musa Assad aliibua upotevu wa almost trilioni 1.5 na ikawa imenyamaziwa na hakuna kilichoendelea na tukujua chochote kuhusiana na zile fedha. Na amekuja na ripoti zile zile, kwa sababu kwa ripoti ya fedha zilizopotea kwa 21 22 ni kiwango kikubwa sana cha fedha.
Ukianza kuchambua katika sekta mbalimbali za uongozi na idara mbalimbali, kuna fedha nyingi sana ambazo zimepotea. Kwa hiyo utagundua kwamba pamoja na kwamba anakuja na taarifa zile za upotevu wa fedha za umma, lakini vile vile hakuna solution. Maana tunabaki vile vile kupokea tu zile ripoti na kuzipokea, kila mmoja anazipokea kivyake, lakini kiukweli hakuna faida tunayoona kutoka na hizo.
Okay. Okay. Musomi Maera, mkurugenzi mtendaji wa chama cha wataalamu wa udhibiti ufisadi na ubadhirifu. Labda hili swali naweza kukuuliza kwa namna ambavyo unaona hizi ripoti, kwa sababu tutapata tena kama CAG ataendelea kuwa Charles Kichere, tutapata ripoti nyingine tena mwakani huko mwezi Machi labda 2024. Wewe unavyoona zinasaidia hizi ripoti ama kwa sababu kwa namna alivyoongea na watu hapa zinaonekana kama zinawaumiza walipa kodi, kwamba haya akisikia ile imeenda bilioni kadhaa, yani mwenyewe anasema ai, yani anainama chini. Wewe unaona hizi ripoti zinavyotolewa zinasaidia kujaribu kudhibiti?
Ninaweza kusema kwamba zinasaidia kwa upande ufuatao kwamba wananchi wanapata taarifa sahihi kwamba kumbe bado kuna vitendo vya ufisadi na ubadhirifu vinaendelea katika taasisi za umma. Kwa hiyo kutokutolewa kwa ripoti hizo ndio litakuwa ni tatizo kubwa kwa taifa, kwa sababu lazima tujue nini kinaendelea kwenye taasisi mbalimbali katika masuala ya uendeshaji wa taasisi kwa ujumla. Kwa hiyo ripoti hizi zinasaidia, na zipo taasisi ambazo ripoti zinapokuwa zimetoka wanajirekebisha. Sio kwamba wote hawajirekebishi, wapo ambao wanajirekebisha, na mfano tu ni kwamba kuna ambazo unakuta zinapata hati chafu, lakini baadaye kwenye ripoti nyingine unakuta haina tena ile hati chafu.
Nipata
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa upande mwingine zinasaidia kwa kiasi kikubwa kwa taifa.
Labda kwa kijana kama tuliye naye hapa Janet John, unadhani wao kuna jambo la ziada labda hawaone linatokea mpaka wahisi labda kitakuja kile kile, kwa sababu ripoti za nyuma huko kwa hata CAG iliyopita ilishai kuibulia, japokuwa alikuja kuulizwa baadaye akakanusha trilioni 1.5. Kuna ripoti zingine huko nyuma zimewahi kuonyesha kuna magari ya dawa yamekwama kwenye daraja na hayajarudi mpaka hiyo ripoti inasomwa. Kuna vitu vya ajabu. Vyombo vya habari, magazeti huandika madudu, nyingine huandika nchi inatafunwa. Wewe kwa nini unasema zinasaidia na kati labda kwa mfano ripoti kama hiyo, unadhani ripoti ijayo itasemaje labda unavyoona wewe?
Kama nilivyosema kwamba kupata taarifa kwamba taasisi fulani inafanya jambo fulani na utendaji wake sio mzuri kwa sababu ya madudu ambayo yameonekana kwenye ripoti, tayari ni msaada kwa taifa, kwa maana kwamba tayari wananchi wanajua kwamba kuna tatizo fulani limetokea mahala fulani. Kwa hiyo kitu ambacho tu kinaweza kikafanywa ni kuona namna, kwa sababu hizi ripoti kama ambavyo nimetangulia kusema, yawezekana zitaendelea kutoka katika mfumo huo huo kwa sababu ya kukosa mbinu bora za kudhibiti. Tunachokisema, kuna mwenzangu hapo amesema habari ya maadili. Ni kweli kabisa kwamba serikali ni serikali, lakini serikali imeajiri binadamu ambaye tunasema ni mtu. Huyu mtu ana tabia yake. Tunachodhibiti ni tabia. Sasa lazima tuone namna ya kuweza kudhibiti tabia ya huyu mtu ambaye yuko ndani ya taasisi. Sasa tunadhibiti vipi? Ndipo tuna uwezo wa kuzalisha wataalamu ambao wana uwezo wa kudhibiti ndani ya taasisi kabla haya mambo hayajawa makubwa huko nje na kwenda TAKUKURU na sehemu nyingine. TAKUKURU wanapaswa kupata vitu ambavyo mambo ambayo wakiyapata on the time wanayafuatilia. Na hata TAKUKURU wao wanapaswa kubadilika kwa sababu lazima wawe proactive and not reactive. Sijui kama hapo utanielewa kwamba waone namna ya kubaini mapema kabla haya mambo hayajatokea. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ripoti zinasaidia, na katika kusaidia kwake zinaonyesha pia kwamba mambo yanatokea na tuone sasa namna gani tunaweza tukadhibiti. Lakini ukienda kwa upande wa jamii, hata jamii wakati mwingine imekubali vitendo vya ufisadi na ubadhirifu. Kwa sababu gani nasema hivi? Unaweza ukakuta ndani ya jamii kuna watu wamefanikiwa sana kupitia katika mambo ya ufisadi na ubadhirifu na wanapongezwa na jamii hiyo hiyo. Kwa wakati mwingine lazima elimu pia iende kwenye jamii, watambue kwamba kumbe kuna baadhi ya mambo wanayafurahia ambayo yanaleta athari baadaye. Yakishaleta athari ndipo wanaanza kuona kwamba hichi kitu ni kibaya katika jamii. Kwa hiyo lazima tutafakari na hilo.
Okay, Godigodi, kuna wakati hii ripoti ambayo imewasilishwa tarehe 29 mwezi Machi, 2023 mbele ya Rais Dr. Samia, kama kiongozi wa nchi kuna maneno alizungumza kidogo. Cha kwanza alisema kwamba tunaua nchi wenyewe. Na unakumbuka hiyo alizungumza mara baada ya serikali kudaiwa tozo na riba ya zaidi ya shilingi bilioni 418 kwa mujibu wa ripoti kutokana na ucheleweshaji wa malipo ya mkataba.
Acha mshaji malipo.
Sasa kama unaweza kumnukuu rais anasema dhambi ni sisi wenyewe, tunaua nchi yetu sisi wenyewe. Unaruhusu vifungu vya ajabu ajabu vinaingia kwenye mikataba. Angalieni vizuri. Okay. Ni kwamba unaweza ukatafsiri kauli ni kwamba kiongozi wa nchi sasa naye amefika mahali amechoka kwa kusikitika, ama labda ulikuwa unatarajia okay, Kichere, hebu nitajie hawa watu, yuko wapi huyu? Ulikuwa unatarajia nini labda?
Awamu ya tano ilikuwa na hiyo style sana. Yaani tumbue, tumbua, tumbua. Lakini sikuona kama tumbua tumbua. Yaani mimi si muumini sana huko. Nataka kwa tujenge kwanza, tujenge watu. Kwa sababu hata kama pale angesema hebu nitajie watu waliotajwa niwashughulikie, je, utakuwa ndio mwarobaini wa tatizo letu la kukosekana kwa uzalendo? Nikwambia kwamba yani shida ipo ni kwamba jamii nzima sasa hivi tuna au viongozi wanatoka kwenye jamii huko. Kuna ombwe kubwa sana la kukosekana kwa uzalendo. Wakati hao viongozi wana wengine baadhi yao wanapoteuliwa, kuna kule kiapo cha ahadi ya uadilifu. Ukikisoma kile content yake, unaweza kujiuliza mtu inawezekana vipi eti mzabuni wa kule TRC wa bilioni 600 kama na kidogo katika ununuzi wa ile locomotives na zile sijui mabehewa na nini, aachwe yule wa kiasi hicho bilioni 600 aje apewe mtu wa trilioni 1 na bilioni 116. Yani ongezeko la bilioni 500 ambazo alikuwa lazima CAG anasema. Hakuwa na sababu kwa nini aachwe mzabuni ambaye ingeweza kutuuzia kwa bei ya chini, halafu apewe mtu wa trilioni zaidi ya trilioni 1. Yaani unaona kwamba kuna ombwe la uzalendo. Kile kiapo cha uadilifu yani kimejieleza vizuri, nitakuwa mzalendo. Sitatumia nafasi yangu, wadhifa wangu kwa manufaa yangu, ya familia yangu, ya jamaa zangu. Yani nitahudumia wananchi bila ubaguzi. Nitajiepusha na mambo ambayo yanashushia hadhi utumishi wa umma. Yani kwa wanakuwa wana hapa pale, yani kama tu formality fulani. Kitu ambacho hawakiamini hata wao, mioyo yao yuko mbali. Kwa ndio nasema kwamba kuna tatizo kubwa. Hata mheshimiwa hapa na ndugu yangu huko aliye Shinyanga, anasema kwamba TAKUKURU wawe proactive, wasiwe reactive. Unafikiri kwenye rushwa, hata kama mtu anatambua kwamba I have to be reactive, lakini akiwekwa sawa anachelewa. Anachelewa kwa sababu kimsingi TAKUKURU kwa jinsi ilivyo yenyewe kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Yaani tunategemea kwamba hii iweze kunusa jambo kabla lijatokea. Yaani kwanza kuchunguza, kutumia gharama zingine tena na nini. Kama wangeweza kuplay hii role ya kwanza hii, kuzuia kwanza, kuzuia, wao wana uwezo wa kunusa jambo kabla halijatokea. Unaona sasa, kwa sababu kwamba ni mifumo hii hii na watu ni hawa, unasema kwamba ambao wamemenyeka kimaadili, wanaweza tu wakatumia hiyo tu ni delay techniques kwamba mtu akachelewa kufika. Lakini habari kwamba kusema kuwashepu watu, watu wanasema kwamba ni vigumu sana. Anasema it is very difficult to train an old dog a new trick. Sasa katika umri kama huu wetu uweze kumfundisha mtu habari ya maadili ambayo hajayaishi toka akiwa mdogo, inakuwa katika ni ngumu. Ndio maana Mwalimu Nyerere aliamini kwamba ukiwa tu na hii taaluma, wewe ni mwalimu, wewe ni mhasibu, sema kwamba haitoshi, lazima mtu awe na maadili. Ndio maana ile tume ya Jackson Mvangira Mwakweta mwaka 82 ilipendekeza kwamba pamoja na mambo mengine, basi watoto wetu kuanzia nursery mpaka chuo kikuu wajifunze maadili. Maadili, katika maadili watoto watajifunza uzalendo. Hakuna mtu anazaliwa maadili. Maadili mtu anajengewa. Yaani usema kwamba mtu anazaliwa tu wewe Una maadili yako kama ethics za utangazaji, lakini kuna maadili yetu, values zetu kama taifa, ambapo wenzetu China wamefaulu, wana zile Confucius values ambazo ndio wanaziishi mpaka sasa hivi, kwamba yani kile ambacho wewe hupendi kutendewa basi usimtendee mwenzio. Unaona, wanaishi vitu hivi, utu wema, kutenda haki, and doing the right thing and being honest. Vitu hivyo wanavisisitiza sana, wanafundisha kuanzia wadogo huku chini. Ukija mtu mzima huku hata anaweza kuacha. Wasoma Biblia Mithali 22:6 anasema mlee mtoto katika njia impasa, naye hata iacha hata atakapokuwa mtu mzima. Sasa sisi tumevuruga misingi.
Sinza.
Mwalimu Nyerere alianza vizuri awamu ya kwanza baada ya uhuru.
Kwa sekunde kadhaa.
Alianza na ile misingi ya kutujenga kifikra. Baada ya uhuru tu, binadamu wote ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitaitumia elimu yangu kwa faida yangu na taifa langu kwa ujumla. Sijui rushwa ni adui yako, sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu kwa manufaa yangu, kwa manufaa ya ndugu zangu, si rafiki zangu. Yaani tulikuwa na mwelekeo fulani mzuri. Sasa misingi hiyo ilibomoka, ilishabomoka, haipo tena sasa hivi.
Asante sana. Mtazamaji, bado tutaendelea na huu mjadala tukiangazia, je, ripoti za CAG zinasaidia katika kuzuia na kudhibiti ubadhirifu wa fedha za umma? Tunarejea muda mchache sana ujao.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena kwenye huu mjadala tukiendelea kuangazia hizi taarifa za CAG kama zinasaidia katika kusaidia kudhibiti au kumaliza kabisa ufisadi ambao unatajwa, ubadhirifu wa fedha za wavuja jasho, walipa kodi. Mimi ni Samson Charles. Mjadala unaendelea ndani ya studio pamoja na nje ya studio, lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii hapa Facebook kuna mtu anaitwa Hussein SK Kazuru anasema hakuna maana ya kutoa hizo taarifa, maana hatua zinazochukuliwa zaidi ya hawa wabadhirifu sasa hatua zinazochukuliwa kuna maana gani kutuambia? Si bora wakae kimya? Huyo anaona bora wakae kimya. Mkulima Michael anasema Wanjombe, taarifa ni mbaya kwa wananchi, watupe na wahusika wamewajibishwa. Mimwani Kenneth anasema waliotajwa wachukuliwe hatua. Moja kwa moja hayo ni maoni kwenye mtandao wetu wa Facebook. Moja kwa moja ngoja niende kwa Barnaba Pallangyo. Kwa namna ambavyo wewe ulisema kwamba hizi ripoti kama wananchi umesema wewe hizi ripoti umeona kabisa ni kama hazifai kuwepo. Mheshimiwa Rais, sasa wewe ulikuwa unataka pale sasa kuona anafanya nini, kwa sababu ni kama amewaambia kabisa kuweni na huruma, kuweni na utu, mnapiga kuweni na utu kidogo.
Aha. Nashukuru sana mtangazaji. Sasa jambo kubwa ni kwamba kuna kitu kimoja ambacho msikilizaji ameongea hapo au ameandika kwamba yani kama hizi ripoti zinakuwa zinatoka alafu hazifanyiwi kitu chochote, basi bora zisiwepo, kwa sababu zinapotolewa hivi alafu hazifanyiwi hatua hazichukuliwi, maana yake zinabaki kuwaumiza wananchi. Wanabaki kuumia kwa sababu wanapata taarifa mwaka hadi mwaka wa mambo mabaya yanayotokea kwa matumizi mabaya ya fedha zao, lakini hawapati feedback, mrejesho kwamba ni hatua gani imechukuliwa kuhusiana na hizo fedha. Jambo kubwa kuhusiana na Mheshimiwa Rais, nafikiri kwamba Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye anatakiwa afanye atafute suluhisho. Maana yake sio kwamba anatakiwa ashtuke, naweza nikasema hivyo, lakini ni kuchukua hatua, kwa sababu ngazi ya urais ndio ngazi ya juu kabisa katika nchi, na ndiye mtu ambaye ana mamlaka ya kuchukua maamuzi kwamba nini kifanyike kuhusiana na upotevu wa fedha za wananchi, kwa sababu ile tumempa dhamana kwamba ndiye msimamizi wa fedha za Watanzania na mali za Watanzania, kwamba inapotokea watu wachache wanazichukua kwa manufaa yao binafsi na ya watu wao, Maana yake ni jukumu lake sasa kama mtu ambaye tumemkabidhi dhamana kwenye taifa, hakikishe kwamba anashughulika nao, sio kauli. Kauli kwa upotevu wa kiasi hiki cha fedha haitoshi, isipokuwa inatakiwa ichukuliwe hatua madhubuti kwa wale ambao wamehusika katika kupoteza hizi kuchukua fedha za wananchi. Na naweza nikasema kwamba kuna mahakama ambayo ilianzishwa na rais wa awamu ya tano ambayo ilikuwa ni mahakama ya mafisadi. Ile mahakama kwa bahati mbaya sana sijawahi kusikia kwamba kuna fisadi au mbadhirifu wa mali za umma ambaye amepelekwa pale, sijawahi kusikia. Lakini nafikiri ndio kazi yake hasa. Inapotokea namna hii kwamba watu wachache wanachukua fedha za wananchi, basi nafikiri kwamba ni wakati wa Mheshimiwa Rais kutoa kauli kwamba wale wote ambao, kwa sababu na uhakika kwamba hizi fedha zinachukuliwa na watu na hao watu wanafahamika, kwa sababu zinapotelea kwenye taasisi za kiserikali na zile taasisi zina watu. Maanake wale watu ndio wanaotakiwa watoe hesabu kwamba fedha zimeenda wapi. Kwa hiyo nafikiri wale ndio wa kuanza nao kuwawajibisha. Kauli hazitoshi. Kauli zilishatolewa sana, lakini wakati huu unaona kwamba bado is business as usual, kwamba mwaka huu inaisha, awamu inayokuja inakuwa vile vile. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka wa Mheshimiwa Rais kuchukua maamuzi magumu ya kuwajibisha wale ambao wanaumiza wananchi, kwa sababu hili naweza nikasema kwamba hili ni la kuumiza wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo kuchukua hatua.
Janet, kama mwakilishi wa vijana, kelele zimekuwa ni nyingi, vijana wakopeshwe zile 10% ambazo zinatoka kwenye halmashauri kwa ajili ya wanawake, wazee na vijana kwa ujumla. Lakini kwa mujibu wa ripoti ya CAG, takribani kiasi cha shilingi bilioni 88 hakijarejeshwa. Kumekuwa na urejeshaji duni. Hizi bilioni 88 ambazo zimekopeshwa katika makundi ya wanawake, vijana na walemavu hazijarejeshwa, bilioni 88. Na ukijaribu kufuatilia, Rais amesema sababu kubwa ni kushindwa kukusanya mikopo na namna ya ukopeshaji hiyo mikopo. Na hiyo mikopo akasema imegeuka kuwa mfuko wa kisiasa kwa madiwani, na hata zinakopeshwa wananchi huamini kwamba wamepewa na hawa madiwani wao, kwamba bwana mimi kwa kuwa umenipa ndio hivyo. Kwa hiyo wanakuwa hawaoni kama haja ya kuzirejesha. Ni taarifa hizi ambazo CAG anazitoa, chanzo za ubadhirifu, lakini kuna taarifa kama hizi ambazo zinatoka katika maeneo ambayo tunaamini vijana wasio na mitaji wanapata mitaji ya biashara. Kijana mchapakazi kama wewe unaona kitu kama hiki?
Kwanza niseme tu inawezekana waliotajwa madiwani na watu wengine hao ni watu wachache. Tuseme tu halisia na ukweli ambao uko kwenye jamii ambazo tunaishi na hizi pesa ambazo zinatumika. Kwanza mimi kuna wakati huwa najiuliza hawa vijana wanaoambiwa kila mwaka wanakopeshwa huwa ni vijana gani? Kwa sababu mimi kila vijana ambao nafanya nao kazi, kila vijana ambao nakutana nao, kila anayemuuliza anakuambia hajawahi kupata. Na kila akiandika, kila kikundi kikiandikwa anakuambia sisi tumeandika, tumefuata process zote zinazotakiwa, lakini hatujawahi kupata. Nikajiuliza hawa vijana ambao kila siku tunaambiwa wanapewa hizi pesa na hawarudishi ni vijana gani? Lakini nikaja kugundua mimi mwenyewe ukiachana na ripoti ya CAG kuwa hizi pesa zimegeuka kama mtaji kwa watu wachache, ambao hapa lazima tuangalie kabisa halmashauri zetu. Hapa ndio mifumo mizima inakwamishwa hapa. Pesa hizi haziendi kwa makundi ya vijana wale ambao wanatarajiwa kama vijana kupewa hizi pesa. Hizi pesa zinapewa watu wachache. Inawezekana vikundi vya mle mle halmashauri vimejitengeneza, zile hela zinapita kwenye mifuko, na ndio maana hawaogopi hata kuzirudisha hizi pesa. Hawana woga kwa sababu wanajua ni pesa za serikali. Wanaweza katumia ripoti zikatoka kama hivi, ikatoka ripoti nyingine mwakani, wakaendelea kukaa kwenye halmashauri. Lakini tukiangalia uhalisia, kusema ukweli, hizi pesa haziwafikii walengwa. Na ukitaka uamini hivyo, nenda hata vijijini. Sasa hivi wamekuja na mfumo wa kujisajili online. Ni wanawake wangapi kule vijijini wanaweza kuingia online ku access hii system na kupata huu mkopo? Ukiangalia hakuna. Kwa hiyo kuna wale watu wachache, vikundi vya watu wachache ambao vinaweza ku access hii mikopo na wakanufaika navyo, lakini makundi ya vijana ambao ndio wale vijana wa Sakatonge ambao tunawaelezea leo hapa hawanufaiki, na kama wananufaika, wananufaika kivyama. Kama hauko kwenye chama fulani cha siasa, hizi pesa hutazifikia.
Sasa wakati rais akizungumza hivyo, amependekeza mfumo wa kuanzia mwaka ujao wa fedha 23/24 kwamba hizi fedha ziwekwe benki, yani halmashauri ziingie makubaliano na benki, alafu zile benki ndio zitoe mikopo kukopesha wajasiriamali kwa masharti nafuu kama zipo. Unajua riba iliyoko kwenye hizi halmashauri ni ndogo sana.
Hazina riba.
Amesema kwamba huo mfumo ndivyo unavyotumika Zanzibar, kwamba okay, vijana tunataka tunaenda benki fulani, hiyo benki tunachukua mkopo. Unadhani hiyo itasaidia?
Mimi binafsi ni wazo zuri kulingana na mawazo ambayo yameyatoa, lakini tunaangalia kwanza hizi pesa, ndio dhana yake hiyo ya kutolewa kwa hizi pesa.
Mm.
Hizi pesa ni kama mfuko ambao umetolewa kuwasaidia haya makundi ambayo tunaonekana na changamoto, haya makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Mm. Mm.
Hazikuelekezwa kama riba kwa sababu hapo awali vijana walikuwa wanashindwa kuaccess mikopo ya kibenki kwa sababu kuna vigezo.
Mm.
Kwa hiyo kama tunatoa tena huu mfuko tutaurudisha benki.
Mm.
Masharti inawezekana ikawa ni wazo zuri, lakini masharti yakaja yale yale ya zamani ambayo mwisho wa siku yanaweza kuleta limitation tena kwa haya makundi kupata huu mkopo. Cha kufanya ni kuwa na mbinu mbadala, kuwa na uwezekano hawa vijana wenyewe kuaccess nani pesa zao na watarudisha.
Okay.
Mimi nikwambie tu, kama hizi pesa wamepewa wenyewe vijana ambao wana uhitaji, ambao nimekaa miaka 3 5 nyumbani tangia nimemaliza chuo au nimemaliza masomo yangu sijapata pesa. Haki ya Mungu, nikipewa pesa siwezi kuichezea wala siwezi kuacha kuirudisha, na haina riba.
Mm.
Lakini wanapewa watu ambao sio. Kwa hiyo turekebishe mifumo hapa, hizi pesa zisipotee kwa wale wale wenzetu na sisi wanaotaka mifuko yao ijae bila kuangalia watu wengine.
Mm.
Hii itatusaidia kwa kiasi kikubwa.
Okay, Mkurugenzi Musumi Maira hapo Shinyanga, kuna swala lingine la usimamizi wa miradi mbalimbali ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia amesema kwa kweli wasimamizi wa hiyo miradi wanapaswa kuwa na uchungu na nchi. Alitolea mfano, kwa mfano ununuzi wa vishikwambi vile ambavyo tuliona makarani wa sensa wanapita huku na huku kuhesabu kwamba kuna zaidi ya shilingi bilioni 10 ambayo imepotea bila tija, naona katika ununuzi wa vikwambi 300,000 ambao ulifanywa na Wizara ya Elimu ambayo ilipewa hilo jukumu. Naona sasa akatoa namna ambavyo hiyo fedha ilipotea. Huku nako kuna tabu katika nchi ambayo tunajenga nyumba moja. Ni ripoti ambazo zinaendelea kutoka. Hii ripoti unadhani itatufundisha nini? Hili ni swala current kabisa. Juzi juzi hapa tumehesabiwa vishikwambi. Wewe mwenyewe umechoka.
Mambo ni mazito. Taratibu za manunuzi, unajua mtu anayepewa tenda, kuna shida kubwa pia kwenye masuala ya manunuzi.
Mm.
Na tusipoangalia kwenye masuala ya manunuzi, tutaendelea kupata shida kubwa, kwa sababu kuna watu ambao tayari wanatoa tenda kwa watu wanaowafahamu, lakini pia kuna tenda ambazo zinatolewa, mtu ameshakwambia kabisa kwamba labda nitakupa tenda, lakini kuna asilimia kadhaa. Umetolea mfano huo wa vishikwambi, lakini nenda hata kwenye mabarabara. Unaweza ukashangaa barabara imejengwa leo, kesho tayari ina viraka vya kutosha. Ni kwa sababu tu kwamba yawezekana zile prosesi za manunuzi hazikuwa sawa, watu walitoa rushwa. Kwa hiyo mtu anarudisha fedha yake kwa kuweka lesho ndogo kwenye barabara. Hata ukiangalia kwenye hilo jambo ambalo umesema kwamba kuna fedha imepotea, ni mfumo huo huo. Kwa hiyo lazima tuone namna ya kudhibiti kwenye upande wa manunuzi, na ili kuweza kutoa tenda kwa watu sahihi ambao wana maadili mema na wenye nia njema na nchi. Naweza nikasema hilo kwenye upande huo. Na ukijaribu kuangalia, Mheshimiwa Rais aliongea kwa machungu sana. Mimi sikuwahi kuona Rais Mheshimiwa Samia akiongea kwa uchungu huo ambao nimeuona kipindi hiki. Inaonyesha kabisa kwamba ameguswa na jambo hilo na limemuumiza kwa kiasi kikubwa. Sio upande huo tu, maeneo mengi aliyoyataja unaona mpaka aibu kwamba kwa nini mambo kama haya yanatokea. Lakini mimi niko pale pale kwenye kuweka mifumo sahihi ndani ya taasisi kwa kutumia wataalamu. Unajua ufisadi unaofanyika kupitia kwa mtaalamu aliyesoma IT, nataka nikwambie ni jambo gumu sana kulichunguza hilo kama hutokuwa na wataalamu ambao na wao wako kwenye upande huo wa IT. Kwa hiyo lazima tuwe na wataalamu ambao wataweza kudhibiti vitendo hivi ndani ya taasisi, kuanzia kwenye tabia, ambayo tabia hiyo ndiyo inayosababisha mambo haya kutokea, kwa sababu kwenye mambo ya ufisadi na ubadhirifu tuna mambo matatu. Tuna issue ya pressure, kwamba watu wana pressure nyingi ya kutaka kufanikiwa haraka, lakini tuna position ya mtu inampa mamlaka ya kutaka kufanya jambo kwa kutumia nafasi yake. Lakini kuna kitu tunaita rationalization, kwamba mbona fulani alifanya jambo hili.
Kwa nini mimi nisifanye? Ndiyo haya ambayo tunayaongea hapa kwamba kuna mambo yametokea, lakini yawezekana kuna watu hawakuchukuliwa hatua. Kwa kuna watu wanaendelea kufanya mambo kama hayo kwamba mbona fulani alifanya na hakuchukuliwa hatua yoyote. Kwa lazima tuone kwamba kuna haja ya kuwa serious, very serious kwenye kazi yoyote ambayo inafanyika kwa maslahi ya Watanzania. La sivyo tutakuwa tunaendelea kuumiza Watanzania.
Nakushukuru sana. Asante sana Maira. Basi muda mchache ujao, mtazamaji, tutakuja kuendelea hapa kwa ajili ya kumalizia malizia mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Hadija Bagasha, Rivanyeriga,
Dennis Chisaka,
Mariam Shabani. Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena tukimalizia mjadala kwa kuangalia ripoti za CAG kama zinasaidia, kwa sababu ambacho tunakijua ni kwamba mwakani tutakuwa nazo tena. Sasa nataka nimalize na wageni wangu. Nianze na Godigodi Sinza, kwa maana kwamba sasa tufanye nini sasa? Ndio hivyo zinatoka, wewe umesema hata zikitoka zitatumiza tu. Kwa hiyo ijayo kwanza utaifuatilia ripoti ijayo.
Lazima taifuatilia tu kama mchambuzi, kama Mtanzania lazima nifuatilie.
Naam. Okay, Mheshimiwa Rais hapa moja kati ya swala ambalo alisema kwa huu upotevu tumechelewa kwenye kuchukua hatua. Wakichukuliwa hatua wataacha. Manake kuna watu hawajachukuliwa hatua. Hii itakuwa ni dawa kwa kumalizia.
Kwanza baada ya ripoti hii kukabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais, kimsingi atakiwa ndani ya siku 7 iwe imeshakabidhiwa kule bungeni, aweze kuwaelekeza wale wanaohusika ili waweze kuiwasilisha bungeni. Lakini kama atafanya hivyo, basi CAG mwenyewe anatakiwa kumkabidhi spika au naibu spika kwa ajili ya kuanzisha mjadala. Sasa nimejaribu kupitia ratiba ya vikao vya bunge, bahati mbaya sana sijaona space ya kujadili hii ripoti ile kwa bunge hili la budget lote mpaka mwisho, mpaka atakapoisha mwezi wa 6 tarehe 30. Sijaona space yoyote pale. Kwa hiyo na utaratibu umetolewa na Mheshimiwa Spika kwamba taarifa hiyo itaenda kwenye kamati zile simamizi PAC, LAC, nafikiri pia ni PIC nayo itakuwepo, ili ziweze kupitia na kuweza kutoa hoja zao. Na kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba mawaziri wakajibu hoja, kwa sababu kwa literally ni kwamba haya ni maoni ya CAG ambayo sasa yanatakiwa yathibitishwe na mawaziri.
No.
Upande wa pili serikali lazima ikajibu, sasa ijibu pale bungeni. Ndio maana tunasikia kwamba kuna hati hizo safi inayoridhisha, mashaka, chafu mbaya, lakini kuna pengine ambapo ameshindwa kutoa maoni yake.
Chafu.
Zipo hati kama 4 jumla. Kwa hiyo tutaraji kwamba bunge nao litakapopitia hizi kamati simamizi litatoa na lenyewe nao mapendekezo kwa niaba ya wananchi. Nini kifanyike ili kuweza kuboresha ripoti za CAG zijazo. Kwa hiyo ikiwa yatafanyiwa kazi, yani shida ni kwamba imekuwa ikitoa mapendekezo, lakini sasa ile kasi ya kuyafanyia kazi inakuwa ni ndogo, na CAG amekuwa akisema kwamba katika ripoti yake ya ufanisi katika mapendekezo yake ni sehemu ndogo sana inayofanyiwa kazi. Kwa hiyo inaendelea kujirudia mwaka hadi mwaka.
Asante sana Barnaba Paranjo kwa kumalizia kabisa.
Naam. Ndio.
Ni kwamba sasa tufanyeje? Tutaendelea kuzisikia hizi ripoti.
Aha.
Zitatusaidia huko mbeleni.
Hizi ripoti kama nilivyotangulia kusema ni zinapotoka hivi bila kufanyiwa kazi zinaumiza Watanzania. Zina umuhimu kama alivyosema ndugu yetu aliyeko Shinyanga kule, zina umuhimu, lakini zina umuhimu pale ambapo zitafanyiwa kazi. Lakini kama zinatolewa alafu hazifanyiwi kazi, maana yake zinakuwa hazina manufaa. Lakini jambo kubwa ambalo naweza nikalisema au nikaishauri serikali pia. Unajua Mheshimiwa Rais, tunajua kwamba urais ni taasisi.
Na wasaidizi wa rais ndio ambao wanamwakilisha rais. Kwa hiyo wanavyofanya kile wanachokifanya au kazi wanayofanya, maana yake ndio tafsiri rais pia. Kwa hiyo wale wanaomzunguka, nikizungumzia sasa kwa namna ya kupunguza kasi ya ubadhirifu wa pesa za umma, wale wanaomzunguka ni vyema wakawa ni watu ambao wana maadili. Kama ndugu yangu alivyosema mwanzoni kabisa, utumishi wa umma ni utumishi ambao unahitaji maadili ya hali ya juu. Ndio maana kuna taratibu na kanuni za utendaji kazi katika utumishi wa umma. Kwa hiyo ni watu ambao wanatakiwa wawe na maadili na uzalendo. Na ndio maana pia hata nafikiri kwamba kuna upande pia ambao unapambania sana kwa habari ya katiba mpya. Sababu katiba mpya pia naamini kwamba itatupa pia mwanga wa kupata viongozi ambao wana maadili au viongozi bora. Kwa sababu kinachoipa changamoto pengine serikali ni kwa sababu ya namna ya kupata pia viongozi. Inaweza ikawa ni namna ambayo inatupatia watu ambao wanakuwa na changamoto za kimaadili katika utendaji, kwa sababu tumeangalia namna ambavyo viongozi wengi wanapatikana serikalini. Pengine wanapatikana kwa namna ambayo sio rasmi sana. Lakini ukiangalia nchi kama China, ukiangalia upatikanaji wa viongozi wao wengi wanapatikana hasa kwa kuangalia backgrounds, kwamba huyu alishawahi kufanya nini katika ukuaji wake, ana maadili ya kiasi gani na uzalendo wa namna gani.
Sawa sawa.
Ndivyo wanavyochambua na kupata viongozi wao. Lakini ukiangalia sisi katika nchi zetu unakuta kwamba asilimia kubwa ya viongozi wanapatikana kwa njia ya vimemo. Wanapatikana kwa namna ambayo sio rasmi sana.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa na changamoto pia, saa zingine unakuta kwamba inasababisha ubadhirifu kwa kiasi kikubwa, sababu tunapata watu ambao hawana maadili ya kutosha katika utendaji.
Asante Pallangyo Barnaba. Janet John, vijana mnataka kuwaambia nini hawa ambao wanazisikia hizi watendaji mbalimbali ambao wanatajwa na CAG kwenye ubadhirifu?
Kwanza sisi vijana tunataka tu kusikia uwajibikaji, kwa sababu lazima wawajibishwe. Na hii uwajibishwe kwa sababu gani? Wakishawajibishwa at least itatupa ahueni kuwa okay, kumetokea 1 2 3, pesa hizi zimepotea, lakini wale waliohusika katika upotevu wa pesa hizi wamewajibishwa. At least na sisi itatusaidia. Lakini pia tuangalie namna ya kuboresha mifumo yetu, kwa sababu mimi nilishangazwa na ile swala kuwa kuna mikataba inasainiwa na mwanasheria mkuu hajui. Ni kitu ambacho tunaangalia pia kwenye sheria zetu, basi kutakuwa na mwanya. Kwa hiyo sisi ambacho tunataka kuona na kusikia kutoka kwa bunge wetu ambao ndio wataenda kujadili kule bungeni, na tunaamini hawa ndio wawakilishi wetu na sauti zetu tunatamani wao wazielekeze vizuri, kuangalia mwanya uko wapi mpaka mikataba inakuwa inasainiwa wakati mwanasheria mkuu hawajui. Sasa hivi kuna ile kuna watu vijana tunasema siwezi kufanya kitu fulani mpaka mwanasheria wangu awepo. Sasa kama nchi, kama taifa, tunawezaje kukubali mikataba inasainiwa? Mheshimiwa Rais kasema kuna kuwa na vitu humo ndani ya mikataba na mwanasheria mkuu hajui mikataba ni mikataba gani, ni mikataba milioni 1, milioni 2, kwa sababu kila nchi ina policy, ina sera ambazo zinaongoza, ina sheria kuwa kuna mkataba wa kiasi fulani hiki hautaweza kusainiwa labda mpaka mwanasheria mkuu awepo ili apitie, ajiridhishe kuwa hichi kitu ambacho tunaenda kukisaini kweli kina manufaa katika nchi yetu. Ndio tunakuja kuambia kuna mikopo chechefu. Tutaachaje kuisikia? Tumefanya tafiti, nani wanaohusika kulipa hii mikopo chechefu? Ni wananchi wa kawaida, ni sisi vijana ambao inawezekana tunakatwa 500 zetu tunazoweka kwenye simu ili tukalipe mikopo chechefu. Kwa hiyo tunawaagiza serikali na wabunge wetu ambao ndio wanatuwakilisha bungeni, kama watashindwa kutusemea vizuri sisi kama vijana, sisi tuko wengi sana vijana, chaguzi zinakuja huko mbele, tutawajibishana mbele kwa mbele. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais tunamuomba sisi kama vijana awajibishe, akishindwa kuwajibisha basi chaguzi za mwakani, za mwaka ujao sisi tutatumia kuwajibisha.
Sawa. Maira Musomi, nimalizie na hiyo ukiwa hapo Shinyanga. Ninatumaini ile mipango iliyosema kuweka misingi fulani ni mipango ya muda mrefu. Ya muda mfupi ni ipi katika kupunguza basi hata hizi taarifa zinazowaumiza walipa kodi? Kwa kifupi sana.
Kitu cha kwanza, bunge lione udharura wa kujadili jambo hili tena kwa umuhimu zaidi na very seriously, kuona ni namna gani mambo haya ya udhibiti yanafanyika. Kama kuna sehemu sheria zinalega, basi sheria zikazwe na watu wazingatie kufuata sheria. Ndio kitu cha haraka ambacho kinaweza kikafanyika, na bahati nzuri sasa hivi wako bungeni wanaweza kaona umuhimu huo wa kuwa na udharura kwenye kujadili ripoti ya CAG pamoja na ripoti nyingine ambazo zinaonekana kwamba kuna mambo yanajirudia. Lakini kitu kingine ni taasisi kuwa na vitengo vya udhibiti ufisadi na ubadhirifu. Tunasema ni anti-fraud unit. Kuanzishwa kwa anti-fraud unit ndani ya taasisi kutasaidia kwa haraka kuweza kudhibiti vitendo hivi.
Kwa hiyo kwa kingine tu ni kukaribisha taasisi mbalimbali kuwa wanachama wa Association of Certified Fraud Examiner ili waweze kupata elimu hiyo ambayo itasaidia kudhibiti kwenye taasisi zao, lakini pia hata nje ya taasisi kwa kuwapatia elimu wananchi kutambua kwamba kuna vitu, kuna mambo ya kutambua, kubaini na kusaidia kutoa taarifa zinazohusiana na mambo ya ufisadi ili ziweze kuchukuliwa hatua.
Nakushukuru sana Maira Musome, mkurugenzi wa chama cha wataalamu wa udhibiti ufisadi na ubadhirifu hapa Tanzania. Asante sana kwa muda wako. Nikiwashukuru vile vile Janet John, mwakilishi wa vijana. Kwa hiyo utawapigia kura mwenzangu wanakazi. Asante sana vile vile Sinza Godigodi. Nakushukuru sana kwa muda wako. Barnaba Pallangyo, asante sana kwa kusafiri kutoka Arusha Dar es Salaam kwa ajili ya kipindi hiki.
Asante sana, nashukuru sana.
Mtazamaji, mimi ni Samson Charles. Kumbuka ndani ya East Africa TV kuna vipindi bomba na makini. Endelea kubakia EATV.